Idara ya mambo kale ndio wasimamizi katika eneo hili, na tumefika katika eneo hili la Livingstone katika kitongoji hiki cha Kwihara hapa kata ya Itetemia mkoa wa Tabora. Mimi nikwambie tu kwamba eneo hili linasimamiwa vizuri, na kama unavyoona hapa tuko kwenye bango ambalo linakutambulisha kwamba hiki ni hapa ni wapi na panafanyika nini. Nikusihi tu mtazamaji wa Nia24 TV, endelea kunifuatilia. Sasa tumeshafika kwenye mambo yale mazuri, tunaenda kuangalia historia ndani kuna nini. Hapa ni nje tu na hapa ni mwanzo tu. Usisite kuendelea kufuatilia Nia24 TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment. Safi kabisa kuweza kupata kila taarifa ambayo tutakuwa tunaiweka katika chaneli yetu. Hapa ndio sasa tunaingia ndani ya jengo hili la Livingstone, na tuko na mzee wetu hapa kabisa ambaye tulikuwa naye toka mwanzo na akawa anatuelezea na ametuelezea historia ya eneo hili, na hapa sasa ndio tunapoenda kuingia sasa katika eneo hili. Ukifika hapa mlangoni tu hapa kuna mlango mkubwa sana na mlango huu sio tofauti sana ile milango ya Kizanzibar ile na hii inakuonyesha kwamba hapa ni kale kweli. Ni kale kweli. Na kibao chetu cha kwanza hapa tunaenda kukiangalia ni kibao hiki hapa ambacho
Burton alipita hapo mwaka 1857 akielekea Tanganyika. Burton na Speke. Watu wa kale walikuwa wanavaa magome ya miti kama nguo. Hii unafunika huku Tabora. Hii ya kiume, ya kike tutaiona huku tunakoendelea. Unafunika huku Tabora.
Tabora huko. Sawa. Tunaendelea mtazamaji wa Nia24 TV, mzee anaendelea kutueleza hapa.
Ili gazeti la New York Herald, ili gazeti la mwaka 1872, tarehe tofauti tofauti. Ili gazeti ndo liwadhamini Stanley na John kuja kumtafuta Livingstone ku Afrika. Wakati huo jina la Tabora halikuwepo, ilikuwa inaitwa Unyanyembe. Unyanyembe Kaze. Sasa jina la Tabora litoke wapi? Majibu tutapata huku tunakoendelea.
Yes. Tunaendelea na gazeti ndio hilo tumeliona hapo.
Huyo mzungu nywele zake ndio hizo hapo. Ili jengo hili nilisema lilikuwa tembe, hata pale nje wameandika tembe. Tembe original ndio ili, tofauti yake sasa hivi kuna bati na huu mnara haupo, ndio tofauti yake na vitu vingine, kwa mfano zege na hivi, ila jengo ni original. Nimeeleweka uzuri.
Yes.
Hii walikuwa wanafungwa watumwa mguu mguu, kuna mnyororo unakaa pale katikati kwa ajili ya kupiga hatua. Hii ya miguu, ya shingo tutaiona huko mbele.
Yeah, mtazamaji, hili ndio jengo la awali hapo kipindi hicho miaka hiyo na hizi ndio zile pingu walizokuwa wanafungwa wazee wetu hapo zamani.
Hii walikuwa wanatumia watumwa viongozi kwa ajili ya kuwaua wale watumwa wanaochoka njiani, maana msafara kutoka hapa, kutoka Kigoma mpaka hapa siku 16 wanapumzika, wanakusanya wengine kutoka hapa mpaka Bagamoyo siku 45. Sasa ukichoka njiani unauawa kwa kutumia hiki kama unavyoona hapa.
Yeah, mtazamaji, hizo ndio picha hapo kama tunavyoona hapa. Ilikuwa design hii, watumwa hao wazee wetu hapo zamani kwa kweli walipata shida, lakini ndio hivyo, ni historia yetu hiyo wa Tanzania na wa Afrika kwa pamoja. Na kama unavyoona picha ziko nyingi hapa na mzee ataendelea kutueleza.
Hapa Ujiji Kigoma, sehemu walipokutana Livingstone na Stanley, walikutana chini ya mwembe. Ule mwembe haupo, ulikauka mwaka 1927. Wamepanda mwembe mwingine mpya, lakini wameweka kumbukumbu hii hapa, iko Ujiji Kigoma. Na maandishi wanaosoma hawa ndio yale yako mwisho. Under the mango tree when stood here Stanley Livingstone met Livingstone 10 November 1871.
Oho. Ni Kiswahili hicho cha zamani. Yes, tunaendelea mzee. Tunaenda hivi au bado? Yes.
Maporomoko ya Victoria Falls ya Victoria Livingstone.
Yeah. Haya ni maporomoko
Victoria Falls.
Victoria. Yes, yote yako hapa ndani humu. Kuna mambo mazuri kwa kweli.
Huyu watumwa wakiwa Zanzibar kwenye soko.
Hii ni picha ambayo inaonyesha watumwa hapa wakiwa kule Zanzibar. Zanzibar. Naam. Tunaendelea kidogo.
Huyu Governor Edward anafungua jengo hili baada ya kupigwa bati kule juu mwaka huo.
Ya, ni gavana huyu mwaka 1957 akifungua jengo hili baada ya kuwezekwa bati.
Baada ya kufanya bati. Huyu padri anasoma misa ya ufunguzi wa jengo hili. Padri huyu ameandikwa hapa.
Yes, kama tunavyoona hapo ndio.
Hapa picha ya pamoja Governor PC na picha ya pamoja wakiwa pale nje kwenye jengo hili.
Ya, kama unavyoona hapo ndipo pale nje tulipokuwa tumepaona pale. Mambo mazuri kabisa. Ehe.
Huyu governor PC na mlinzi wa jengo hili, mlinzi ndio wanapiga picha ya pamoja wakiwa hapo, nitakuonyesha.
Picha ya pamoja hapo gavana huyo. Tunaendelea. Tunaendelea, tunaendelea.
Hii wao wazungu wakija wanauliza kwamba je, walikuwa wanapikia wapi? Unawaeleza kwamba walikuwa na vitu walikuwa wanatumia, sufuria kulikuwa hakuna, walikuwa wanatumia vitu kama hivi. Friji ndio hiyo, unahifadhi maji. Hata leo ukihifadhi maji humo nimeleweka hewa hii.
Ya, hivi ndivyo vyombo vilivyokuwa vinatumika kipindi hicho kwa ajili ya kufanyia mapishi. Leo hii tunaita sufuria, lakini kipindi hicho vilikuwa ni vyungu hivi.
Friji
Friji hizi sasa hivi tunatumia zile friji za electronic, lakini zamani kulikuwa kuna friji za asili. Kama unavyoona hapo, mambo mazuri kabisa. Tunaendelea. Mambo ni mengi, ni mazuri huku. Kama unavyoona, huyu ndio mnyama ambaye mzee wetu anamzungumzia hapa, ambaye kwa sasa ni adimu sana kupatikana. Ni adimu sana na mifupa yake ndio hiyo inaonyesha hapo.
si wale wakubwa ambao hawapatikani, walikuwa wanapatikana kusini kule Lindi, Mtwara na kama waandishi wa habari mna kumbukumbu kwamba kuna skeleton nyingine iko Ujerumani, serikali inadai irudi. Sasa sijui kama imesharudishwa mfano wa hii.
Wanatumia majembe, ili jembe original ili. Sasa sija akashangaa mtu, je, walikuwa nalimaje wewe kule? Ili jembe unachongwa mpini, ule mpini unatobolewa tundu. Hapo naeleweka vizuri
Ndio. Bana, majembe ya siku hizi tunaweka katobo katikati, lakini zamani mpini ndio ulikuwa unatobolewa. Kama unavyoona hapo, mzee wetu anaendelea kutuonesha mambo ambayo yako hapa
Hii magadi ya chumvi kwa Wanyamwezi mlenda. Sasa una tu nimeeleweka wala na chumvi imo.
kwenye mlenda mule wanaweka ya
Hii inaonyesha makumbusho zote mikoani, hii iko Tanga, hii iko wapi, hii iko wapi. Kila mtu si anaona kwa
fursa za uwekezaji katika maeneo ya Malikale, ndiyo hiyo ramani inayoonyesha hapo.
hivi vyeti vya kodi. Kila mwanaume mwenye umri wa miaka 18 alikuwa analipa shilingi 6 kwa mwaka, rupia 3. Lakini watu walikuwa nakimbia milimani, Mungu wanakimbia shilingi 3 kuipata ilikuwa kazi kubwa. Sio sasa hivi mnatembea na milioni.
Bana, watu walikuwa wanalipa kodi hapa miaka 18 kodi shilingi 6.
Shilingi 6 kwa mwaka.
Sasa hivi tunaishi kwa vizuri kabisa, raha mustarehe, hatuna kodi ya umri wala nini.
Hivi viti nani vyeti, certificate slaves. Mtumwa akikombolewa kutoka utumwani anapata cheti kama hiki. Kimeandikwa Kijerumani. Sasa usije ukaniuliza. Usije ukaniuliza kwamba kimeandikwa Kijerumani.
Imeandikwaje? Bwana, hivi ni vyeti. Ukikombolewa ndio unapata hicho cheti kwamba wewe sasa uko uhuru.
Na maana ya kukombolewa, kwa mfano, mimi nimekamatwa kama mtumwa, wewe una fedha, unaweza ukanilipia kiasi cha fedha ambazo ningeenda kuuzwa kule. Napata cheti na nakuja kukutumikia wewe kwa muda fulani, alafu unanipa ruhusa. Kwa mfano, kule Bagamoyo wamishonari walikuwa na wakomboa watumwa wengi, alafu wanaanza kuwafundisha mambo ya dini. Wakimaliza mambo ya dini wanawatuma sasa, kama unataka kurudi, mimi nakaa hapa hapa na kuna skuli kule, utaifuatilia utaikuta kule.
Sawa, tunaendelea mtazamaji wa Nia24 TV, tuko katika jengo la Livingstone.
Huyo John alijipiga risasi hapa baada ya kuzidiwa na ugonjwa. Kama ulinielewa kwenye maelekezo yangu ya kwanza, Stanley na nani, huyo John alijipiga risasi hapa na akazikwa, kuna kaburi yake iko pale nje. Sasa huu msalaba wameutoa kwenye kaburi ya John, wameweka msalaba wa zege, wameogopa vyuma chakavu, watakuiba wakauze. Kuna kilo zaidi ya kilo, kuna zaidi ya kilo 50. Nyanyua.
Bana, tunanyanyua kidogo msalaba hapa. Kwa kweli ya, ni kweli ni zaidi ya kilo 50. Mimi mwenyewe nimeshindwa kunyenyua. Kwa hiyo mtu akichukua hii ni mali kubwa kabisa na anapata fedha nyingi. Na huu ndio msalaba wa John William Shaw ambaye ndiye alijipiga risasi hapa.
Kaburi yake iko nje kama miguu 200 au 250 kutoka hapa.
Yes. Naam, tunaendelea kuona vitu vizuri kabisa hapa, makumbusho mazuri.
Kulikuwa kuna mashine za unga. Unachukua mahindi au mtama unaweka hapa, alafu unachukua jiwe dogo dogo unasaga, unapata unga. Hii chuma baada ya Livingstone baada ya Stanley kukutana na Livingstone kule Ujiji, walirudi wote hapa. Sasa Stanley akamshauri Livingstone warudi, Livingstone akakataa, akabaki hapa. Kwa hiyo Livingstone alimsindikiza Stanley kama robo maili kutoka hapa. Sasa wakaweka kumbukumbu ya vyuma hivi vinne kwamba sehemu hii waliagana Stanley na Livingstone. Sasa watu wakaanza kuviiba, kikabaki kimoja, ndio tumekichomoa kule tunahifadhi hapa. Inaeleweka vizuri.
Yeah. Bwana, hiki ndo chuma ambacho mzee kaelezea hapo.
Kibandikwa sehemu walipoagana Livingstone na Stanley. Vilikuwa vinne. Sasa majambawazi wakaanza kuibaiba, kimebaki kinahifadhiwa hapa.
Tunaendelea.
Hii tuliona kule nguo ya kiume, hii ya kike miniskirt.
Bana, mini sketi hiyo. Wadada zetu sasa hivi mnapiga vile vimini vya hapa, lakini wazee wetu hapo zamani, mama zetu walikuwa wanavaa hizi. Kama unavyoona hapo. Ndizo hiyo. Naam.
Hii walikuwa wanatumia, walikuwa Waislamu, ukipata uzu usikanyage chini, ndio talawanda.
Talawanda.
Ilikuwa inatumika kwa ajili Waislamu, ukipata uzu mwana wa Waislamu lazima unawe ndio ingie msikitini. Walikuwa inaitwa talawanda. So unaona sugu za vidole hizi hapa.
Talawanda hizo bwana, kwa sasa ni kama vile kanda mbili, ndala zile, viatu. Wazee wetu walikuwa wanatumia vya mbao hivi jamani, vya mbao hivi. Kama unavyoona ni mbao kabisa hii mbao. Kwa kweli.
Hivi viazi vitamu vinachemshwa kwa hifadhi, alafu vinakatwa vipande vidogo vidogo. Wanyamwezi wanakuita matobolwa. Sasa wazungu walikuwa nashindwa kusema matobola, matabora, matabora ni kwa jina la Tabora kwa ajili ya
Bana, mkoa wa Tabora historia yake, jina lake ni Matoborwa. Mzee, zamani Tabora ilikuwa inaitwaje?
Unyanyembe kaze. Kwenye ramani si umeona kule
Unyanyembe Kaze. Yaani wewe unayejua sasa hivi Tabora ilikuwa inaitwa Tabora, ilikuwa inaitwa Unyanyembe Kaze kama mzee anavyosema, na ilibadilika jina baada ya vile chakula kile cha asili cha Tabora ambacho walikuwa wanakitumia kinaitwa matoborwa, ambacho wazee wetu walikuwa wanakula mpaka leo vipo, wanaendelea kula, lakini wazungu walikuwa wanashindwa kusema matoborwa, wasema
Matobolwa, Matabola, Matabola.
matoborwa. Naam, tunaendelea kuona historia nzuri kabisa ya mkoa wetu wa Tabora.
Huyo Livingstone alipofika hapa alikaribishwa na Mwarabu kwenye kigoda hiki hapa.
Mzee wetu anakaa hapo, Livingstone alikaribishwa hapo kwenye kigoda. Nakaa kwenye makochi siku hizi. Wazee walikuwa wanakaa kwenye vigoda. Na mimi mzee nikae kidogo. Bana, hiki ndio kigoda na mimi ndo nakaa sasa. Yaani fikiria kwamba Livingstone ndo kafika anakaa. Bana, niko kwenye kigoda hapa. Siti nzuri kabisa. Naam.
Huyo Livingstone picha yake ndio hii hapa. Livingstone hakuwa na gari, alikuwa anatembea kwa kutumia punda. Alipoondoka hapa kwenda Zambia, alipokaribia Zambia, punda wake alikufa naye akaugua. Hivyo watumishi wake hawa Chuma na Susi wakaanza kumbeba, wanapita kwenye maji kidogo. Alipozidiwa na ugonjwa kumbeba ikashindikana, wakatengeneza stretcher au machela. Ndo huyu wanamshusha kwenye machela, wanamuingiza kwenye kwanza walimpeleka huko nyuma kwenye mti huu. Baadaye alipozidiwa wakamuingiza kwenye kibanda hiki ambacho walifia. Na Waanglikana wote huu mti haupo kwa sababu misalaba yote ya Waanglikana wanaenda kuchukua kwenye mti huu. Nimeleweka. Huyu Livingstone anavushwa mto Zambezi. Bunduki hazikuanza leo. Livingstone huyu ana bunduki yake. Watemi walotawala Unyanyembe hawa. Majina
Bana, watemi wote wa utawala Unyanyembe hapa unawapata, majina yao yameandikwa hapa. Kuna Mtemi Swetu, Mtemi Fundikila, Mtemi Mnosele, Mtemi Kivungi Kiyungi, Mtemi Isike, Mtemi Nyaso, Mtemi Kalunde na wengine wote wako kama 13 hapo wanaelezewa hapo,
Kiungu. Majina mengine hayapo, walitawala watemi 20, majina 7 hayapo hapa.
watemi 20.
Huyu Milambo jeshi lake hili hapa, Walugaluga.
Mtemi Milambo, mtemi maarufu kabisa kwa Tabora. Kwenye historia ya Tabora huwezi kumwacha Mtemi Milambo, na kama unavyoona hapo picha yake iko hapo. Miaka hiyo imepigwa hiyo picha.
Kwenye orodha la watemi hayupo hapa la huyu Unyanyembe, kwa sababu yeye hakutawala hapa, alitawala Ulyankulu kule Ngara.
Ulyankulu nje kidogo ya manispaa ya Tabora. Nje kidogo. Naam.
Hii santuri sasa hivi tunasikia, zamani tulikuwa tunasikiza hii, unanunua hii una
Sasa hivi CD.
wala.
Bwana santuri hiyo utamaduni. Asante.
Hii ruti ya watumwa. Ruti kubwa hii hapa, hizi ruti ndogo ndogo, ruti kubwa hii hapa.
E bana, hii ndo ruti ya watumwa kutoka Kigoma, Tabora, Singida, kapita kidogo Dodoma hapa, Mamboya kuelekea paka Bagamoyo. Ruti kubwa kabisa hiyo. Aisee, ilikuwa ni safari ndefu na wenyewe walikuwa wanatembea kwa mguu. Walikuwa hawatumii usafiri wote.
Kutoka hapa mpaka Bagamoyo siku 45. Kigoma Tabora siku 16. Tabora Bagamoyo siku 45 kwa mguu na kiatu huna. Hii ngoma ilikuwa inakaa kwa kiongozi wa sehemu. Kiongozi wa sehemu, likitokea tatizo inapigwa ngoma hii kwa mlio fulani. Wanajua wenyewe kwa mlio huu ni mnyama mkali, mlio huu moto, mlio huu majambawazi, mlio nimeeleweka eh. Sasa ile milio sijui kwamba walikuwa napigaje.
E bana, hii ndo ngoma. Umeona? Yeah, hiyo ndio ngoma ya kipindi hicho walikuwa wanatumia kama sign au kiashiria cha tatizo fulani.
Hii tumeona kule kwenye picha.
Umeona?
Tunaondoka.
Umeona kama hivyo, kama hivyo, kama hivyo.
Sasa
Yeah. Kama unavyoona hivyo ndivyo walivyokuwa wanafanyiwa wazee wetu hapo nyuma hapo zamani. Kwa kweli ilikuwa ni taabu sana. Ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa sasa tuko huru na tunaendelea vizuri na tuko huru kabisa. Tushukuru viongozi wetu wa kipindi hicho, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kututoa katika utumwa mpaka kupata uhuru. Kwa kweli ni pongezi kubwa kwake na tutaendelea kumuenzi na kumuenzi zaidi.
kabla ya vyuma walikuwa wanatumia hii.
Fanya mfano hapo, angalia huko.
Angalia kule
Hivyo ndivyo walivyokuwa wanafanya.
huko mbele yake inafungwa kamba.
Umeona bwana?
Fungwa kamba, mzigo wa posho unafungwa hapa.
Ya, hivyo ndivyo walivyokuwa wanafanya kama mzee anavyotuelezea hapo. Kwa kweli ilikuwa ni taabu sana, ilikuwa ni taabu sana. Siku 40 na siku nyingi mpaka kufika eneo husika. Kwa kweli ni walikuwa wanachoka, walikuwa wanachoka. Naam, tunaendelea.
Hizi silaha za wenyeji.
Bana, hizi ndo silaha hapa kama unavyoona. Hii ni mishale hii. Mishale.
Kuna pinde iko kule,
Mkuki,
pinde ile kule mwisho.
pinde hii hapa kama unavyoona. Hizi za wenyeji hizi, wazee wetu hawa.
Fimbo alipewa Livingstone na wenyeji zawadi.
Fimbo ya Livingstone hii bwana, nimeishikilia mimi leo hapa kama alivyoishikilia Livingstone kipindi hicho. Unaweza ukaja huku kujionea mambo haya mazuri. Ni mambo mazuri kabisa haya. Usiwe mvivu, usiwe mvivu Mtanzania.
Makonde huyo.
Kama unavyoona.
Rungu la Kimakonde hiyo.
Kipindi hicho walikuwa wanatumia na mimi leo nimeishika hapa. Sio gharama kubwa kuja huku, uje tu ujionee vitu vingi kabisa. Tunaendelea kukuonesha mambo mazuri kabisa.
Hii kitanda ya wenyeji Wanyamwezi ndio kitanda chao hiki. Kitanda hiki kimetengenezwa kwa miti. Hii sio kamba, ni ngozi ya wanyama. Ngozi ya wanyama hii. Hiyo ndo godoro 6 kwa 6. Sasa ushangae limekauka miaka mingi, ndo godoro 6 kwa 6.
Bwana godoro tunadunda dunda hapa. Kama unavyoona hapa, Unakaa hapa kidogo. Unaweza, ni miaka mingi, ni miaka mingi kwa kweli. Ni miaka mingi sana. Ndivyo walivyokuwa wanalala hapa. Na mambo mengine yanaendelea. Na hii ndo godoro, hii ni ngozi bwana.
Ngozi imeshakauka, ni miaka mingi kidogo.
Hii hospitali zilikuwa chache, hazikuwepo, walikuwa wanatumia mizizi. Mizizi kama hii kwa ajili ya ngiri, mshipa wa ngiri unapandua magome, unayachemsha, yanachemka, yakishachemka unapoza kidogo, yakiwa na vuguvugu unakunywa. Ngiri napata habari. Askari kiongozi, chumba cha kulala. Kama nilivyozungumza pale mwanzo, wenye uwezo wote walikuwa na punda. Sasa Livingstone alikuwa na punda, Mwarabu alikuwa na punda, kwa hiyo chumba cha punda wanatokea kule.
Bana, chumba cha punda hiki.
Sasa kama unafahamu, punda sio sawa na farasi. Lipunda linatembea tu kama kawaida. Sasa wenye hela anakuwa kwenye punda, wengine kwa mguu, siku 45 kutoka hapa mpaka Bagamoyo. Sasa tofauti ni kwamba yule kwenye punda hachoki, kwa sababu ila halikimbii ile lipunda, mwendo unakuwa ule ule. Nimeeleweka?
Ya, umeeleweka hapo mzee. Naam. Tunaendelea, vyumba ni vingi. Vyumba ni vingi. Naendelea.
Kuna mpishi wa huyo Mwarabu. Huyo Mwarabu mpishi wake alikuwa anaitwa Isa. Kwa hiyo chumba cha kulala mpishi ndio hiki.
Kwihara, kitongoji cha Kwihara hapa kata Itetemia.
Hapa wakati wa Mwarabu ilikuwa sehemu ya watumwa. Wanakusanywa watumwa wakifika 40, safari ya Zanzibar inaanza. Kama ulivyoona kwenye picha kule. Wakiondoka watumwa 40 Zanzibar wanaweza kufika labda 35. Wakifika Zanzibar 35 wanauzwa 20. 15 wanabaki kwa ajili ya kubeba biashara ya kutoka pwani kuleta kubara. Wakati wa Livingstone hakuwa na watumwa, ikawa chumba cha watumishi. Wakati wa Mwarabu chumba hiki kidogo, huu mlango haukuwepo. Yalikuwa yanachaguliwa majitu yenye afya. Watumwa hao wanachaguliwa mwenye afya, watu wawili wanakaa huko. Wale watumwa wakionyesha vurugu, hawa watumwa wanatoka wa mabouncer kuja kuonyesha mfano huku kuwatuliza hawa. Nimeweka
Ya, umeeleweka hapo mzee. Naam. Ya, hiki ndo chumba cha watumwa kipindi hicho, na kama unavyoona kwa kweli walikuwa wanakaa humu.
sehemu ya kuoga.
Sehemu ya kuogea, bafu, bathroom. Bafu hili
Ni usije ukaniuliza swali kwamba maji yalikuwa yanatokea wapi. Nimesema hii zege haikuwepo. Baada ya kuweka zege, matundu ya kutolea maji yamekandamizwa na zege, ila ukitoka nje matundu ya kutolea maji utayaona.